Kwa nilivyofika pale mimi nikajua tunaenda kumsalimia mama. To be honest, I didn't know. Nikajua mama tunamsalimia. Nimefika airport tunaenda kula lunch naondoka. Nafika pale nakuta maanti ili imetandikiwa nini chini.
Noma.
Wow, nikasema this is kwa nikafika pale. Ndio maana hata kama ungeangalia video zile niko yani kama tukaingia ndani, everybody was happy, nini wana furaha. Tukala.
Hapo ulishakuwa umeongea na mamake labda kwenye simu?
No, ndo nakutana naye.
Ile ndo ilikuwa mara ya kwanza.
Yeah.
Tambulisho yani.
Mama yake akaniambia, "I don't know, lakini I have a feeling you're a good person."
Nice.
Ah, nikamwambia, "Wah, Bwana Mungu." Akaniambia, "I have a feeling you're a good person." Nikamwambia, "Okay mama, nini?" Nikamwambia, "Okay sawa, mtoto wetu tumemlea kwenye mazingira mazuri na namjua mtoto wangu. Yeye hichi kipindi ambacho wewe ulianza kuwa naye hajawahi kuwa na furaha. Nimemuona kipindi ambacho ana furaha kama kipindi hicho, kwa sababu mara nyingi sana hata watu ambao walikuwa nao before walikuwa wanapitia vitu ambavyo siku mbili, siku tatu, lakini wewe hichi kipindi kirefu namuona ni mtu ambaye na anakuongelea sana kwa mazuri. So furaha ya mwanangu na nini na nini. So what next? Straight up nikamwambia, "She will be my wife."
Nice.
Wow, nice.
She will be my wife. Yani sina chochote cha kupepesa macho.
You didn't feel pressure, yani kwa sababu it's the first time, man.
No, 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 no. I didn't, yani ndo nakwambia, yani ndo maana nakwambia kikitokeaga kitu sijui inakuaga vipi, kwa sababu before mimi nishasema, kwani nilisema mimi nataka kuja kuoa nikifika miaka 45. Lakini baadaye nikasema lakini sijui, I don't know, there's a feeling yani.
Na umeoa ukiwa na miaka mingapi?
35.
Okay.
Yeah.
Miaka 10 nyuma.
Miaka 10 nyuma.
Ulihitaji kumweleza background yako kwamba mimi niliwahi kutoka na huyu, mimi nilikuwa hivi, yani story zote ambazo unahisi
No, alikuwa anajua tayari, ameshafuatilia. Fuatilia kila kitu, anajua kila kitu. Maswali yake tu kwamba huyu, sababu ya huyu ilikuwa ni nini, sababu ya huyu ilikuwa.